Akakaa mtu anaitwa akakaa Ham, sijui Shem, sijui akakaa hapa Ham, sijui akakaa hapa Yafet. Ehe.
Yafesi katikati.
Ah, Jafet katikati. Ah, sawa sawa sawa. Ah, kumbe mkono. Sawa, Jafet alikaa hapa. Jafet. Halafu Ham. Unajua huyu jamaa anamsingiziaga sana eti kwamba ndio jamaa mweusi black. Ah, kuna mambo mengi sana ametengenezwaga. Mimi nilitengenezwaga hii picha bwana. Niliishi nayo muda mrefu sana. Okay, sawa. Kwa hiyo sasa tukatembea na hawa watu. Sasa na hapo hapo tukasema hivi, wakati tunaenda tumetoka huku, kumbuke, baada ya kutoka kabla ya safina Mwanzo 6, kwamba hivi vizazi vilienda hivi hivi kule mwanzo vikakutana, ambao ilikuwa Mwanzo 6, sivyo? Wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Wakawaona hawa wanawake wana wa wanadamu ni wazuri, wakaamua kuoana nao. Ndio sasa tukawa tunasema kwamba watu wengi wakasemaga eti ni malaika. Hata mimi nikafikirigi hivyo zamani, na mijadala mingine ukisikiliza wanasema walikuwa ni malaika wakaamua kuzaa na wanadamu, ambao tukasema kwamba ukweli ni kwamba si kweli, kwa sababu malaika hawana jinsia, na kwa sababu hiyo hawawezi kuzaa wamezaa, hawawezi kusema wamezaa na wanadamu, sivyo? Yesu mwenyewe akasema kwamba katika hiyo kiyama hakuna kuoa wala kuolewa, mtaishi kama malaika. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba malaika hawaoi wala hawaolewi, hawana jinsia. Kwa hiyo hiyo inatuondoa, inatuonyesha hapa sasa. Kwa mfano huu tuliokuwa tumefanya hapa, tulikuwa tumeandika Kaini, hapa tukawa tumeandika nani?
Yaani alikuwa chini huko.
Ah, Kaini alikuwa chini, safi safi. Huku juu alikuwepo Seth, Seth ambaye huyu ndiye ambaye huyu alikuwa ametoka kwa nani?
Seti.
Kwa Habili ambaye alikuwa hapa katikati, sivyo? Habili ambaye aliuliwa, sivyo? Kwa hiyo hapa ndo akawepo Kaini. Sawa? Kwamba hawa walipokuja Mwanzo 6 ndo walikutana. Na nini kikatokea? Mungu akamruhusu Nuhu miaka 120 uvumilivu wa kutengeneza safina, alafu baadaye analeta gharika. Kwamba Mungu wakati alipoona watu wamekosea alitakiwa kuwaua hapo, lakini neema kama kawaida. Tukazungumza kitu kimoja kilikuwa kizuri sana cha Kaini, kwamba Kaini, Mungu baada ya mwanadamu kukosea alitengeneza njia ya nini? Kumfikia kuwe kwa njia ya damu. Kwa hiyo Kaini akaamua kutengeneza njia yake mwenyewe kwa kumfikia kwa mazao, ambao sio njia aliyoitengeneza Mungu. Kwa hiyo akamwambia, tafadhali nenda fanya kile kinachowezekana kufanyika. Kwa hiyo kama una mamtama, nenda kabadilishe kwa Abili akupe mnyama uchinje, kwa sababu kuja kwangu nimeshatengeneza njia, lazima kuwa mnyama. Kwa sababu mnyama, unajua Mungu anataka watu waangalie mnyama ni nini, kwa sababu kupitia huyu anataka kumpitia Kristo. Kwa sasa huwezi kwenda kwa Mungu kwa njia nyingine tofauti na Kristo mnyama, kwa sababu amechinjwa toka mbinguni. Kwa sasa tukaona hapa ukapata matatizo. Kwa hiyo hawa watu wote baada ya miaka 120 ya kutengeneza safina ambayo ndio ilikuwa miaka ya neema, hawakutumia, kikatokea hicho. Kilipotokea hicho, wakawa wamefutwa. Baada ya kufutwa hawa ndo wakaingia kwenye safina. Walipotoka ndo tunaona hawa wanakuja. Na hawa walipokuja tunakuja kuwaona kile kile kitu kimetokea. Walipofika Mwanzo 11 wakawa taifa moja. Alafu wakasema hawawezi wajenge mlima mnara. Sawa? Mungu akachafua lugha, manake ndo akawatawanya. Katika kuwatawanya huku ndo tukaja kumuona mzee Tera ambaye baadaye anakuja mtu anaitwa Ibrahim. Ehe. Sasa hapa ndipo labda pengine tutaangalia leo. Hapa ndipo tulipofikia. Kwa hiyo hapa tukaona kwamba baada ya kuwa wametawanyika hapa, anapokuja Ibrahim sasa ndo tunafuta tena. Ibrahim ndo tunataka tuanze naye hapa sasa. Ibrahim.
Ibrahim. Sasa hapa Ibrahim tukaona mfano mmoja ambao ulikuwa muhimu sana hapa. Kuna kitu fulani kinatokea. Kitu gani kinatokea kwa Ibrahimu? Ibrahimu kwamba ilikuwa ni kitu fulani cha ajabu sana. Cha kwanza tunaweza kuona kitu gani? Kwamba hasa hapa Mungu amemuingiza mzao wa mwanamke hapa ambaye amebadilishwa kuwa mnyama, ambaye huyu ndiye aendeleze hiyo sadaka ya mnyama ambayo inampeleka aje atokee mzao wa mwanamke baadaye, lakini kwa hitaji la sasa awe mnyama, sivyo? Na kwa sababu Ibrahimu yeye pia alikuwa hajawahi kuona hicho wazi, amekipokea kutoka kwa Nuhu, Mungu alimdhihirishia mahali. Sasa ndo nataka tupaone hapa. Tulisema kwamba mwanzo hapa nilikuwa nimeandika hapa nikasema okay, mpaka nishore tena. Anasema kwamba hapa ndipo sasa tunapofika hapa, niandike tu labda hivi Ibrahimu. Hapa ndipo msingi wa ahadi. Hapa ndipo msingi wa ahadi wa watu wote walio ndani ya Yesu au Agano Jipya. Hapa ndipo msingi wa ahadi wote ambao sasa hapa ni Mwanzo 12, sivyo? Mwanzo 12. Hapa ndipo msingi, hapa ndipo msingi wa ahadi zote za sisi tulioamini ndani ya Kristo. Sasa hapa kuna kitu Mungu anataka kukiendeleza huku mbele, anataka kukiendeleza kitu huku juu. Labda tuweke nani? Tuweke mataifa ambao sasa wametawanyika pale, si unajua hao wote waliitwa wa mataifa, wote waliosambaa. Alafu hapa tuweke mnyama, sawa? Au baadaye tumweke hapa, tutamuona mtu anaitwa Isaka, kwa sababu kuna pahali hapa anataka achinjwe yeye mwenyewe badala ya mnyama. Alafu tunamuona tena anabadilika na kuwa mnyama, mnyama ambao sasa Ibrahimu anamshuhudia mwenyewe na anapewa pale kwenye kichaka. Tutaona hapa, lakini hapa tumweke Ibrahimu mwenyewe. Ibrahimu. Sasa ukisoma hapa unaona kuna vitu kadhaa hivi kwamba Ibrahimu ndo sasa amechukua hiyo eneo lote, na unajua kwamba Mungu alipofika hapa baada ya mataifa kutawanyika, akaachana nayo, akamchukua Ibrahimu. Anapomchukua Ibrahimu, maandiko yanasema kwamba anataka nia yake kumtengeneza awe taifa. Ndio tutamuona hapa mbele kidogo anapobadilika Esau pia mfumo huu, na tutaona mahali ambapo wataishia. Sasa anataka kutengeneza taifa, na hili taifa analotengeneza, anataka kamera zote za watu wa mataifa zitazame taifa hilo ambalo Mungu analitengeneza. Na ndio maana linapelekwa utumwani, linafanyika maajabu, kupasuka kwa bahari na mavitu mengine. Yani anafanya dunia nzima ikodolee macho hilo taifa. Nini? Kwa sababu kwenye hilo taifa Mungu anataka kufanya kitu. Kwa hiyo mataifa yote yatakapokuwa yametazama lile taifa, ndipo anataka kufanya kitu, anataka macho yote wamtazame Israeli. Kuna kitu Mungu anafanya kupitia Israeli. Kwa hiyo watu wote macho yaende kwa Israeli. Kwa hiyo anaanza na Ibrahimu, lakini kwenye mwanzo wake wa Ibrahimu anamwambia amtoe mwanaye pekee.
Ambaye mwanaye pekee ndiye ambaye yeye Mungu mwenyewe kamtoa mwanaye pekee. Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye ana mwana pekee na hayuko tayari kumtoa huyo mwanaye pekee kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo na yeye hawezi kumtoa mwanaye pekee. Sasa anafanya kitu kimoja hapa, anasema taifa la Mungu ambalo limezungumzwa Mwanzo 25 mstari wa 23 ndilo sasa anataka litokezeshwe hapa, mfumo wa maisha, kwa sababu taifa kwa Mungu ni kabila. Sawa? Kwa sababu kwa Yakobo na Esau yanatoka makabila mawili tofauti, lakini yanaitwa mataifa kwa sababu wakati Sara Rebeka tumbo lake limeumwa, analia, ameenda kumuuliza Mungu akamwambia hivi, ni mataifa mawili yanapigana tumboni mwako. Sawa? Kwa hiyo Mungu anatutazamisha kwa namna hiyo. Kumbe sasa hapa kumbe mnyama aliyemuondoa Isaka madhabahuni asichinjwe alikuwa ni Yesu. Sawa? Maana mwana wa Mungu aliyechinjwa tayari mbinguni kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu alikuwa ni Yesu. Ndiyo maana anapoongea na Wayahudi, nitataka tusome hapa. Kuna mtu hebu aende pale, nataka tupate hii picha kidogo tunaposoma Yesu alivyokuwa anaongea na Wayahudi kwenye Yohana 8. Twende pale mstari wa 20, nafikiri mstari wa 56. Hebu twende tusome pale tuone kuna kitu fulani Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi pale. Tunaweza tukaelewa hapa. Kwa sababu wakati ambapo Ibrahimu anampeleka Isaka, ilikuwa ni Mungu Baba anampeleka mwana. Tulisema kabisa kwamba alikuwa ni Mungu, alikuwa anampeleka mwanaye Yesu Kristo. Ibrahimu alikuwa ni Mungu Baba anampeleka mwanaye Yesu Kristo, na tutaona hapa kulikuwa na vitu vitatu. Ibrahimu alikuwa na mwanaye, lakini pia walikuwa na mzigo wa kuni ambaye alikuwa ni Mungu Baba anampeleka Yesu Kristo. Huyu alikuwa anampeleka kwenye mlima Calvary. Alikuwa anampeleka kwenye mlima Moria ambao ndo Calvary. Sawa? Kuni ni msalaba. Kwa hiyo ni baba anampeleka mwana msalabani. Ngoja tu tunaweza tukaipata vizuri. Si kama amenielewa, kuna kitu kimoja cha ajabu sana hapa. Nani amefika pale atusomee pale? Yohana 8 mstari wa 56. Anasemaje Yesu?
Anasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Sasa ukijiuliza hapa, Ibrahimu aliwahi kumuona wapi Yesu? Wapi Ibrahimu alimuona Yesu? Unaweza ukabashiri ni wapi ambapo Yesu, kwa sababu hii ni confession ya Yesu mwenyewe, ana confess kwamba Ibrahimu alishawishika siku atakapoiona siku yake, na siku alipoiona alifurahi. Sasa angalia. Nimesema hivi, kumbe mnyama aliyemuondoa Isaka madhabahuni. Kwanza nilisoma huku juu. Siku ile Ibrahimu akawa Mungu, Isaka akawa Yesu. Wanapanda kwenda kwenye mlima ambao ulikuwa unaitwa Moria. Yesu ameongozwa na baba yake, anapelekwa mlima Kalvari, sivyo? Badala ya Isaka kuchinjwa, Yesu akaja kumuondoa madhabahuni Isaka asichinjwe, bali yeye ndiye achinjwe badala yake, kwa sababu tayari ameshachinjwa mbinguni kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Okay, angalia. Kwa hiyo Yesu anaposema, kwa mfano niseme kwamba labda nikupe mfano huu. Mungu anaposema Ibrahimu nipe mwanao, manake ni yeye kumsema namtoa mwanangu. Ibrahimu alipokuwa anamchukua Isaka kumpeleka, alikuwa ni Mungu Baba anamchukua Yesu kumpeleka.
Mlima Moria ni mlima Calvary. Anapompeleka Yesu kuwekwa juu, anapompeleka Isaka kuwekwa juu ya kuni, alikuwa ni Yesu kuwekwa juu ya msalaba. Okay, ya tuone. Nipe mwanao mpendwa katika mlima mmoja wapo nitakapo kuonyesha, yani Moria ambao ni Calvary, baadaye tunajua kwamba iligeuka ndio Calvary mpaka leo. Aha, anasema ukamwandae, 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 ukamweke juu ya madhabahu. Ibrahimu kama baba alifanya hivyo. Kwa hiyo alipomweka pale juu tayari kwa kumchinja, aliyekuja kumuondoa madhabahuni asichinjwe alikuwa ni Yesu. Walipofika, kwa sababu Isaka ni mwanadamu, ilibidi Kristo aliyechinjwa kwa ajili yake kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ndiye achinjwe katika eneo lake, yaani eneo la Isaka, lakini bado katika picha ya mnyama akapatikana mwanakondoo wa kufugwa porini ili achukue nafasi ya Isaka asichinjwe, kwa sababu ni mwanadamu, ila yeye ambaye ni mwana wa Mungu tayari ameshachinjwa mbinguni. Ndipo sasa kutokea hapo tunaanza kuona Isaka ameachiwa, mnyama amechukuliwa mbele ya macho ya Ibrahimu, ambaye sasa anakuwa picha kamili, sio zile ambazo aliachiwa na watu na kina Nuhu. Sasa huyu mnyama amedhihirishwa katika picha ya macho ya Ibrahimu, ambaye kupitia Ibrahimu Mungu anatengeneza taifa ambalo kupitia hilo taifa anataka mataifa macho yote yaende pale, watazame wote pale, kwa sababu kupitia hilo taifa Mungu anafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaweza tusome maneno kidogo. Nataka nibakize, kuna nani atanitunzia muda? Nibakize muda mzuri sana wa kujadili hivi vitu. Nitaanza hapa kusoma kwa maandishi haraka haraka na nitaomba tu nisikilize. Kuna vitu kama unaweza kwa vinoti hapo utavichukua. Imani, Ibrahimu kama imani ni tendo la kwanza la imani lililotokea pale ambapo Mungu anaanza kwenye uumbaji. Sawa? Mungu tunamsoma katika Waebrania 11:13 kwamba kwa imani twafahamu. Kwa hiyo imani inaanzia pale, kwa imani twafahamu ya kuwa dunia iliumbwa kwa neno. Sawa? Kwa hiyo tumefahamuje? Kwa imani. Kwa hiyo tendo imani linaanza kufunuliwa kwa kuaminika kupitia kwa Mungu kuwa amefanya vitu vyote hivyo pasipo kitendo chochote. Kwa hiyo tendo hilo linachukuliwa kuwa ni la kuamini, amini, kwa sababu baba zetu walitusimulia, na ndio maana mara nyingi tunashindwa kuelewa ile Waebrania 11 anasema kwa imani ni kuwa na hakika ya mambo. Sasa hatujui kina nani waliokuwa na hakika ya mambo, lakini ukisoma mstari wa pili natuambia ni nani waliokuwa na hakika ya hayo mambo, ambao ni mababa. Kwa sisi tunabeba imani kutoka kwa mababa ambao pia nao walisimuliwa na kina nani. Ndio maana watu waliishi miaka 900 na watunze hayo, kwa sababu hapakuwa na mtu aliyekuwa anaandika. Kwa hiyo walikuwa wanasimuliana kizazi kwa kizazi, wanasimuliana kizazi kwa kizazi kabla hatujafikia kuandika. Kwa hiyo tunaposema imani ni kuwa na hakika, hakika ilitokea wapi? Hakika ilitokea kwa sisi kuamini hakika ya yale ambayo mababa wanatusimulia ya kwamba jamani, tangu mwanzo Mungu amefanya hivi vitu pasipo kuwepo na chochote, alitamka vikawa. Sasa ndo kama hivi tunasema kwamba wakati wa kina Adamu wameishi miaka mingi ile iliyoishiwa nao, kwamba walikuwa wanatafuta tu mzao. Ndio maana nasema kwamba alipotokea Seti ndo sasa unaona maisha mengine mapya yanaanza, kwamba hapo ndipo watu wakaanza kumcha Mungu. Maanake alipopatikana Seti, Seti ndiye aliyeweza kupokea maagizo yote ambayo Ibrahimu Adamu alikuwa nayo, ambayo kwa hayo Mungu alijiridhisha kwamba yanatosha kutoa taswira ambao yeye kama Seti ambayo amepokea kutoka kwa Ibrahimu atawasimulia wengine exactly. Manake kwa kipindi chote Seti hajaja, manake ni kwamba ndio maana Ibrahimu aliendelea, yani ndio maana Adamu aliendelea kuishi, kwa sababu lazima apatikane mtu atakayebeba vile vile, kwa sababu hakuna mtu yeyote anayeandika. Kwa hiyo lazima apatikane mtu anayeweza kuwapokea vile vile. Umeona tayari Kaini amekosea kwa sababu anaenda kwa Mungu kwa mazao, wakati Mungu ametengeneza njia kwenda kwake kwa damu. Sasa watu wengi akawezi kuwachukua, hawezi kuwachukua. Alipokuja Seti akabeba kabisa utoaji huo wa mnyama. Mungu akasema okay, sasa unaweza ukaenda na Adamu. Sasa Seti lazima pia apate mtu mwingine. Ndio maana hizo miaka 400, 800 na 900 na zilitakiwa kuishiwa, watu waishi. Na ndio maana baada tu ya gharika tunaambiwa Nuhu aliishi miaka 1000 na miaka 950. Huyu ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kuishi miaka 900, na baada ya hapo zikapigwa pa miaka 800 na zikabaki 120. Alafu hapo pakatakiwa Musa aje haraka sana. Sasa anatakiwa yaandikwe yasije yakapotea, maana hakuna mtu anayeweza akatunza kwa muda mrefu mpaka kizazi kingine kijue ukweli ule, kwa sababu miaka imepungua. Okay. Uumbaji mpya. Na tuzungumze hivi, maana tukitoka huku tutakuwa tumeenda sehemu mbali na hatuwezi kupata hivi baadhi ya vitu. Mchakato wote wa uumbaji ulikuwa ni kimvuli cha kazi ya Injili ya neema katika maisha ya watu fulani wanaoamua kumwinjia Kristo Yesu kama imani yao. Hapo mwanzo kulikuwa na machafuko, lakini baadaye uumbaji mpya umeanzishwa kwa wote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kama mwanzo pale kwamba Roho Mtakatifu alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji, halafu neno akakaa pale kuleta mpangilio. Vivyo hivyo ndivyo ambavyo hata leo, ndio maana bado hivyo hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetanda, then Yesu anaongea kama neno, utaratibu unatokea. Kwa hiyo kwa kupitia Roho Mtakatifu neno la umilele linazaliwa ndani ya maisha yetu. Mpangilio, uhai huja kwa sababu ya uwepo wa Mungu unaokaa ndani yetu. Wakati Mungu alipoona uumbaji wake, aliona kwamba ni mzuri. Uumbaji mpya ulikuwa na picha gani wakati Mungu alipotuona sisi tuliozaliwa mara ya pili katika Kristo ndani yake, hutuona kama watu wazuri sana na wenye kupendeza, wema, ambao hawana dhambi, wanaofanana na yeye kabisa, na humpa picha halisi ya uumbaji aliyokuwa amefanya kwa Adamu. Na uumbaji huu mpya wote ni rahisi kuyaona katika maandiko haya ukiamua kufuatilia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 6 inasema, kwa kuwa ni Mungu aliyesema nuru ing'ae toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Sasa hapa ndo tunaona hii ni uumbaji mpya. Kama Mungu alivyosema, kulikuwa na giza, akasema iwe nuru. Hapa ndani yetu anasema iwe nuru kupitia Kristo Yesu kuwa ndani ya mioyo yetu. Maanake uumbaji mpya unafanyika, nuru inakuja, mpangilio kwenye maisha yetu ya fujo kama tulivyokuwa zamani kule shagala bakala, tayari zile fujo zinaondoka, utaratibu mpya unakuja kwenye huo uumbaji mpya. Pumziko la Mungu, habari ya uumbaji inamalizika na Mungu kupumzika kutoka katika kazi yake. Tunajua kutoka kitabu cha Waebrania kwamba hii ni aina ya pumziko la kiroho. Mioyo yetu huingia katika pumziko la imani wakati tunapoamua kutoka katika kazi zetu wenyewe na kuingia katika kazi iliyokamilika ya Yesu Kristo pale msalabani. Waebrania 4 mstari wa 3 hadi wa 10 inasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama alivyosema, kama nilivyoapa kwa nafsi yangu, hawataingia rahani mwangu, Ijapokuwa kazi zile zilikwisha kumalizika tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, kazi hiyo ya ukombozi na kila kitu, anasema alimaliza kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndio maana tunazungumzia Kristo pia alichinjwa huko. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, kuwa Mungu alistarehe siku ya saba akaacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi, naam, naam, hii leo, kama ilivyonena tangu mwanzo, tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingeliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi zake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Katika mfano wa Mungu, mara kadhaa tunapata kumbukumbu kwamba tuliumbwa katika mfano wa Mungu. Hatuwezi kuelewa kwa usahihi ni jinsi gani tulifanyika fanyika katika sura yake. Pamoja na hayo, tuna uhakika kwamba Yesu Kristo ndiye mfano mkamilifu wa Mungu Baba. Pia tunajua kwamba utatu unadhihirishwa katika asili ya utatu: roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo sasa hapa anasema kama Joshua angelikuwa kweli amewapa raha watu, kwa sababu Joshua ndo anahasisi Torati, kwa sababu Torati inaanza ndo inakuja sasa unajua hapo tutakuja tuone namna ambavyo kuna makaburi yalitokea kabla ya watu kuingia katika nchi ya ahadi ambapo tunaingia sasa Kanani. Sasa kwamba kama Joshua angeweza kuwapa raha, akimaanisha Musa, kwa sababu Joshua amechukua nafasi ya Musa. Kwa hiyo kama angekuwa ametoa raha kwa Waisraeli kwamba amewaingiza kwenye nchi ya ahadi, isingelitajwa tena kwamba kuna siku nyingine. Umeona? Kwa hiyo hiyo siku nyingine ni hivi, ukisoma kwenye Waebrania 7 anasema kwamba siku hiyo ni leo, ukisikia sauti ya Mungu leo. Sasa leo ni siku gani? Unajua leo ni siku gani? Ndio maana anasema wokovu ni sasa. Kwa hiyo kumbe siku hiyo ya leo manake ni wokovu. Ukiamini umeokoka, umeingia kwenye pumziko. Kwa hiyo pumziko sio siku, pumziko ni mtu. Unapoamini Yesu umeingia kwenye pumziko, ambayo hiyo inatokea kwa mtu yoyote, hata sasa leo. Leo haina. So anazungumza hivyo. Mtume Paulo aliweka jambo hili kuwa kwa wingi na kwa uwazi zaidi katika maandiko yake kwamba wakati tunapokuwa viumbe vipya katika Kristo, kwa hakika uumbaji huu mpya ambao ni asili yetu mpya ni Yesu mwenyewe aishie ndani yetu. Katika Kristo mfano wa Mungu unakuwa umerejeshwa zaidi ndani yetu. Hebu tuangalie ni nini Paulo aliandika katika sehemu ya maandiko haya. Kwa mfano, Wakolosai 3:10 anasema mlivaa utu upya. Sawa? Huu ni uumbaji, utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Tunarudishwa uumbaji wa mwanzo, kujua usahihi wa Mungu na kweli ni kwa nini ametuumba. Lakini Waefeso 4:24 anasema hivi, mkavaa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu Katika haki na utakatifu wa kweli. Yaani hizi ndo sehemu muhimu sana ambazo lazima tuwe tumeziona kwa macho yote. Yaani kwamba huu ni uumbaji mpya kabisa unafanyika. Tunavaa utu upya uliofanyika kwa mfano wa yeye mwenyewe ambaye ameumba. Lakini ukiangalia sasa kwenye hiyo Efeso 10 anasema hivi: maana tu kazi yake matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza. Ni mfumo kabisa. Mfumo gani ambao alikuwa amepewa hata Adamu, kwamba ilime itunze. Kwa hiyo Adamu hakuwa na chochote kile kingine agenda, yani kwamba humo ndani kuna magorofa, humo ndani kuna mandege, humo ndani kuna majumba ya kutisha, yatokezeshe nje yako. Hakuwa anazungumza kulima na jembe la Mchina bustani. Ilikuwa ni kutokezesha vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Sasa ni muda wa kuvidhihirisha nje yako. Ishi unavyotaka, kwa sababu hakuna chochote kinachokuzuia, hakuna madhara yoyote yaliyo kinyume na wewe. Sasa labda tutaona kwa mfano fulani hapa. Kwa mfano mume na mke. Kwa mtazamo wa kwanza, kifungu hiki hakikuwakilisha maana ya kweli. Sawa? Mwanzo hakikuwa kimewakilisha kabisa ule ukweli wenyewe wa uhalisia. Tunaweza kufikiri kwamba Mungu aliumba mume na mke kwa wakati mmoja kama viumbe waliotofautiana. Hapana. Lakini kwa hakika Mungu mwanzoni kabisa aliweka mume na mke katika mtu mmoja. Huyu Plato, Socrates Plato anasema kwamba huyu bwana yeye aliwahi kuchora picha ya mwanadamu kabla hajaachanishwa. Yaani alikuwa na miguu minne, alikuwa na mikono minne, alikuwa na vichwa viwili, alikuwa na macho manne, alikuwa anajaribu kumuelezea kwamba Mungu aliwaweka ndani ya mtu mmoja kulikuwa na watu wawili. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kujenga picha yake ile. Kwa hiyo wazo la mwanamume na mwanamke limebeba aina mbili. Adamu wa pili, yaani Kristo alikuwa ndani ya Adamu wa kwanza. Yaani imebeba tafsiri hizi. Kwa hiyo sasa wanaume wanaosema bwana yeye unajua sisi ndo. Sasa hapa wanajiweka wapi kwenye mazingira haya? Kumbe Adamu wa kwanza alikuwa anamaanisha Adamu wa pili alikuwa anamaanisha mwanamke, na Adamu wa pili alikuwa anamaanisha Kristo. Okay, hebu ngoja tuone hapa kidogo alafu tutaizungumza kwa upana. Adamu wa kwanza alikuwa wa dunia, lakini Adamu wa pili alikuwa ni wa kutoka mbinguni. Adamu wa kwanza alishindwa, bali Adamu wa pili alifanikiwa. Si umeona Adamu wa kwanza manake tunamuona sasa kumbe alikuwa ndo mwanamke, sivyo? Anashindwa wapi? Anadanganya pale. Hii ni picha. Anadanganya. Kwa hiyo Adamu wa pili ni mfano wa mwanaume, mfano sio? Anakuja anashinda, ambaye ndiye anaitwa bwana harusi. Haleluya, haleluya. Kuna kitu fulani nakielewa. Yaani Adamu wa kwanza analinganishwa, anafananishwa na mwanamke. Adamu wa pili analinganishwa na mwanaume. Kwamba hawa wote walikuwa ndani ya mwili mmoja. Kwa Adamu wa kwanza alishindwa, ndio maana tunamuona Hawa anadanganya, anaanguka. Adamu wa pili anashinda, manake hapa sasa ndio tunamuona mpaka Adamu mwenyewe anayeitwa Adamu. Na ndio maana ukisoma Mwanzo, just soma pale, ukisoma tu Adamu, ukisoma Mwanzo 5 anasema, hebu soma pale uone. Anasema aliwaumba alafu akawaita jina lao Adamu. Alimuumba mwanamke na mwanaume, lakini akawaita jina lao Adamu.
Mwanzo 5.
Hiki ndicho kizazi cha anasema Mwanzo 5 kuanzia mstari wa kwanza hapo.
Mwanzo 5:1. Hichi ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke. Aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Umeona? Hicho tu nilikuwa nataka. Kwa hiyo aliwaita. Kwa hiyo hawa unajua haya mambo unajua yana Mungu alikuwa ni kama, ndio maana haya mambo yana upana sana. Nikawa nasema hivi, watu wanaposoma Biblia kwa mawazo yale ya jumla jumla bila kunyambulishwa nyambulishiwa, ndo kuna kutokea matatizo makubwa. Wanaona ni kama kinazungumziwa kitu kimoja tu, hivyo kupotea kwa wengi kunatokea hapo, kwa sababu wanayajumuisha haya mambo kama kitu kimoja badala ya kuyanyambulisha, kwamba ni kuna vitu vingi ndani, yani kuna kitu, yani ni vifurushi fulani vinavyohitaji kuvinani sana. Kwa hiyo Adamu wa kwanza ndiye anayefananishwa na mwanamke kwamba alidanganywa akaanguka. Adamu wa pili ndiye anayefananishwa na Kristo. Tusome hapo Wakorinto wa kwanza, tusome tuone. Wakorinto wa kwanza 5, Wakorinto wa kwanza 15:22 anasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanahuishwa. Dhana ya uumbaji wa mwanaume na mwanamke kama mtu mmoja mmoja kwa mmoja linahusiana na kifo cha Kristo na ufufuo, kwa sababu linaunganisha chini ya ukuta uliomtenga mwanamke na mwanaume. Katika Kristo uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke umerejeshwa kwenye makusudi yake ya awali. Maanake sasa yule aliyedanganywa akaanguka, ambaye alikuwa ni mfano wa mwanamke kwenye wakati huu, sawa, amekufa. Sawa?
Ndio.
Sasa huyu wa pili aliyeshinda amemuoa sasa yule mke ambaye mwanzo alidanganywa akaanguka. Kwa hiyo amemuoa pasipokuwa na shida. Sasa ndo sisi sasa, si ndo tunaitwa bibi harusi, sio? Kwa hiyo ninapozungumzia mwanamke isikupe picha tu ya jinsia, ikupeleke mbali zaidi, kwa sababu sisi hapa wote ni wana bibi harusi.
Wewe ndo bibi harusi.
Kwa hiyo mtazamo wa kumuona kama ni mwanamke ni mtazamo tu mdogo, kwa sababu mimi na Emi hatuna tofauti kiroho. Hatuna tofauti.
Hatuna jinsia.
Hatuna. Kwa anapozungumza yule Adamu wa kwanza kwa mfano wa mwanamke aliyeanguka, ni mfano wa mwanamke, sio kama mwanamke kijinsia, ni mfano wa mwanamke kwa maana ya kudanganyika. Lakini mwanaume huyu Adamu wa pili ni mfano wa Kristo, sio mfano wa, ni mfano wa Bwana, sio mfano wa Bwana kwa sababu ya Adamu kutokudanganyika, kwa sababu Adamu naye tukimuingiza pale tunaona alizungumza makorokoro na yeye haikumsaidia, kwa hiyo akawa amefukuzwa na yeye, kwa sababu na yeye alikuwa tu na mambo yake. Alianza kupiga kelele kwa sababu alipewa nafasi pale. Wanapokuja Kristo anakuja kama Bwana ambaye anamuoa Hawa huyu aliyedanganywa pale Eden. Kwa sababu yeye ameshinda, kwa hiyo anaruhusiwa kumnunua na kumlipia mahari kwa damu yake, anamuoa. Ndiyo yeye amemwacha baba, halafu ameshuka kuja kumuoa huyu aliyekuwa ameanguka, amepoteza sifa, anamchukua kuwa mke wake kwa kulipa mahari. Gharama ya mahari ni damu yake.
Amina.
Wakati Mungu alipochukua uovu kutoka kwa Adamu na akajenga mwanamke kutoka katika huo katika huyo Adamu, akawa ndo amemtengeneza kuwa mwanamke, yani awe rasmi kuolewa na yeye. Adamu alimpatia jina. Sawa? Si Adamu alimpatia jina Hawa bwana?
Alisema huyu ataitwa mwanamke, nyama katika nyama yangu, mfupa katika vivyo hivyo. Kwa mfano Kiebrania inamaanisha hivi, ilikuwa na maana ya utu, akampa utu. Hapo mwanzo makusudi ya Mungu hayakuwa jinsia moja. Sawa? Hayakuwa jinsia moja kutawala jinsia nyingine, bali kwamba sisi tuwe mmoja, wenye mamlaka sawa, wenye fursa zilizopatikana. Kwa maana mwanzo anapomuumba, Mwanzo 1 anasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wote. Hapakuwa nyinyi ni watawala, sio mkatawaliane. Katawaleni, nyinyi ni watawala. Kifo cha Kristo na ufufuo wake umetimiza yale ambayo hayakufanikiwa katika Adamu wa kwanza. Heshima ya kweli kati ya jinsia mbili tofauti imepatikana katika ukombozi wa Kristo. Ndipo tunaposoma kwenye Wagalatia 3:28, hapa hakuna Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika nani? Kama Adamu ambavyo alifungua macho akamwona Hawa mbele yake akasema, akampa jina. Hivyo ndivyo ambavyo Kristo ametupa jina tuitwe kanisa au bibi harusi wake. Maana Yesu hakufa kwa ajili ya kanisa, ila kanisa ni matokeo ya kifo chake. Kwa hiyo matokeo ya kulala kwa Adamu usingizi mzito na kutwaliwa kwa ubavu wa Hawa ndiko kulala kwa Yesu alikokufa, ili akifungua macho aone kanisa. Haleluya.
Amen.
Alipokufa msalabani, then akija kufungua macho aone kanisa. Ndio maana wakati yeye yupo alikiri akasema hivi, mbweha hawana mashimo na watu wengine, lakini mwana wa Adamu kama kichwa hana mahali pa kuweka kichwa chake. Hakuwa anazungumzia nyumba, alikuwa anazungumza yeye kama kichwa, kanisa kama mwili wake haupo. Kwa hiyo yeye kama kichwa ni kichwa kisicho na mwili.
Haleluya.
Mungu alimwambia mtu kuchukua utawala juu ya dunia, lakini mtu alishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya dhambi. Katika Zaburi 8 tunaweza kusoma maelezo ambayo yalikuwa ya kiunabii yakimtabiria Yesu kwamba Mungu amemuumba mtu mdogo punde kuliko Mungu, amempa vazi la utukufu na akaweka vitu vyote chini yake. Alikuwa azungumzi kuhusu, ilikuwa ni utabiri wa Kristo kwamba ndiye ambaye sasa atakuja kurejesha ule utawala jinsi ambavyo ulikuwa umekusudiwa kwa mwanadamu huyu ambaye alikuwa amekabidhiwa alafu akashindwa. So tunaweza tukaona sasa utawala wa Kristo ni wetu, tunarejeshwa kwenye mamlaka ya awali, sehemu ya haki kupitia ukombozi wa Kristo. Na ndio maana unaweza kuona yale majina muhimu kwenye ule mto yalikuwa majina manne, sawa, pale Eden. Haya majina, kwa mfano Eden maana yake ni furahia, sawa. Wokovu ni wa furaha, si ndivyo jamani? Yes. Kwa hiyo unapokuja upande ule ulikuwa unamaanisha ukombozi ambao ulikuwa umeambatanishwa hapo. Pishoni maana yake ni kutiririka, uhuru katika wokovu, mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na mikosi, mbali na kila kitu. Ndivyo vitiririkie maisha yetu. Hidekeli maana yake ni mzunguko wa haraka, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani unapoamini tu hapo imeshatokea. Yaani wewe umekuwa hivyo neutral, yaani Roho yuko na kila kitu kiko. Ni wewe tu ufahamu wako wa namna ya kumtumia ndio unayochelewa kuadapt, lakini huwa inatokea hapo pap.
Mwalimu samahani, hiyo unayoitaja ni mito ni nini?
Yes. Yes, mito ile ambayo iko Ilikuwa minne.
Ilikuwa mingapi?
Gishoni maana yake ni pasuka, ukamilifu na utele, yaani kwamba tumepasukiwa na kitu ambacho kimetunyunyiza kwa utele na kila kitu tunachohitaji. Tigrit maana yake ni utamu, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mtamu. Flati maana yake ni yenye kuzaa sana. Wokovu una matunda yanayotokana na ufahamu wa muumini, usababisho wa matunda hayo kutiririshwa Kwenye maisha ya mhusika. Kwa hiyo tunaweza tukaona hayo, nilitaka hayo, maana tungeruka huku tayari tungekuwa tumeyaacha haya. Nimeona niyasome hayo, at least yalikuwa hapa katikati ya haya tuliyoyasoma, kwa sababu yanacheza hapo mwanzo. Lakini pia nilikuwa nimeruka kifungu fulani cha muhimu sana, nikisome tu hapa kwa ajili ya faida yako kwamba utatu nilijaribu kuzungumza pale, lakini sikusoma baadhi ya hata kwamba Mwanzo 1:1 na 2 utatu, mafundisho ya utatu yamekuwa yakijadiliwa sana, ingawaje neno utatu halijitokezi katika maandiko. Maana ya neno hili ni dhahiri kwa wingi sasa katika Biblia yote. Tayari katika habari ya uumbaji tunaona kimvuli au vielelezo kamili kabisa vya utatu kupitia jina la Mungu Elohimu. Elohimu maana yake ni wingi, sivyo? Elohimu, muundo wa neno hili katika umoja ni Elohi. Sasa Elohi na unapolitaja Elohimu, Elohi maana yake ni umoja. Kwa hiyo anapotaja Elohimu ni wingi wa Mungu. Hili ni jina la, unaposikia Elohimu maana yake ni mjumuisho wa Mungu anayetamkwa kwa umoja wake, ni Elohimu. Sawa? Linapokuwa limetumika huwa linamaanisha wingi. Sawa? Unakuwa umeonyeshwa, yaani linapotamka hiyo Elohimu ni ule utatu au wingi wa Mungu na kumeonyeshwa. Ni kama ule ambao umetumika na tumfanye mtu. Na tumfanye mtu. Tumtume nani kwenye Isaya. Linatumika, ukisoma pale linatumika Elohimu, maana ni wingi. Biblia haiwekei vikwazo imani ya miungu mingi, bali inafunua umoja wa Mungu kinyume na ibada za kimiungu, maanake yani za sanamu na hizo ambazo ziliongelewa zamani. Kwa hiyo anasema anapozungumza Mungu, anapozungumza Elohimu, usitafsiri kwamba ni miungu. Ni Mungu kama tunaposema ule utatu, yani namna ya kumtamka, unapomtamka Mungu ndo kama ile hiyo tafsiri niliyokupa kwamba na tumfanye mtu, yani imeongelea si mtu mmoja anayesema na tumfanye mtu, imeongea na tumfanye, maanake ni zaidi ya mmoja hao wanaozungumza. Kutumika kwa wingi kwa muundo wa jina hili Elohimu kwa hakika hufunua utatu wa Mungu. Hili ndio neno pekee ambalo kwenye maandiko lililotamkwa kwa pamoja kufunua huo utatu wa Mungu limetumika kama Elohimu. Neno Elohimu katika mistari ya kwanza linatuandaa sisi kwa ajili ya kurejea kwa Roho wa Mungu na neno la Mungu ambalo linakuja katika sura ya kwanza. Wazo hilo linaonekana zaidi katika mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anazungumza hapa kwa sura yetu, mfano wa Mungu wa utatu, na sisi kwa hali hiyo hiyo tukatokea katika mfumo huo huo, roho, nafsi na mwili. Haleluya. Kwa hiyo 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 ndio iliyokuwa inabeba huo wazo la hiyo neno. Neno la milele linawakilishwa tayari katika mstari wa 3. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru kwa kupitia neno lake. Maanake hii nuru sasa lilikuwa linamaanisha nuru hii ndiyo ambayo imetajwa kwa Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, ndio lile tuliona hapo neno. Manake kwenye hii Yohana kuna mwalimu mmoja alifika hatua akawa anasema kwamba tuwe tunasema hii, na mimi siku wewe unaisoma hiyo, sikushauri labda paka pengine wewe umepata hivi. Mimi huwa nasema hapo mwanzo alikuwepo Yesu, na Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa sababu hasemi alikuwepo Mungu, hasemi alikuwepo hapo mwanzo alikuwepo Mungu, hasemi, kwa sababu Mungu ni cheo. Kwa hiyo cheo hakiwezi kuwepo pasipo kuwepo mwenye cheo. Kwa lazima aanze kuwepo mwenye cheo ndipo kije cheo. Ndio maana hapo mwanzo alikuwepo neno, maana alikuwepo Yesu. Hata Yesu aliyekuja ambaye alisema mwili uliniwekea tayari, akaja akaingia ndani, anasema sijaja kwa jina langu.
Amekuja kwa jina la nani? La Baba ambaye ndio Mungu. Ndio maana jina la Yesu mwisho limezungumza baada ya kufanya kazi ya ukombozi litakabidhi mamlaka. Maana yake sasa ndio tena unajua huyu ni Yesu anapokuwa kwenye kiti ndio Mungu Baba. Haleluya.
Amen.
Anapotoka ili aje awe mwana, anaacha enzi, mamlaka na utukufu, anashuka anakuwa mwana. Anapokuwa hapa anasema kwamba jamani, mimi natoka alafu muda tu si muda narudi. Ni huyo huyo. Kwa hiyo anapokuwepo hapa yuko hapa. Kama leo angelikuwepo kama hivi nilivyo, angekuwa anafundisha hapa, angekuwa anaponya hapa, angekuwa anawasaidia watu wa hapa. Yaani hapo nje tu barabarani, darajani, watu wangeendelea kufa na kupata shida zote. Lakini anapotoka kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu aliyeondoa umipaka wa utendaji kazi. Sasa anapatikana hata darajani na dunia nzima. Lakini ni yule. Na ndio maana hili jina baada ya ukombozi ndio tulisema kwamba Yesu ni Yoshua. Maana yake ni jina la kiukombozi. Likishamaliza kazi ya ukombozi ambayo sisi ndo bado tunasubiri, maana yeye ameshamaliza alafu ameketi anasubiri ili arudishe jina, ukombozi ufanyike kupitia fahamu zetu kuwa tumeshinda kwa kutambua kazi aliyofanya msalabani. Alafu ndio limemaliza lirudishe mamlaka pale. Halafu tutashangaa siku ile tunamkuta ndiye yeye anaitwa Yesu.
Ndio maana mtu mmoja akasema we amini tu, maanake ukienda ukimkuta ndiye itakuwa zako.
Hallelujah. Ndio jina lipitalo, wewe jiulize, ndio jina lipitalo majina yote ulimwenguni humu
Mbinguni.
hata mbinguni. Sasa mbinguni kuna kama hili jina ndio linapita mbinguni yote, mbinguni hamna jina linalolipita hili. Sasa jamani, sisi yaani linapita hapa wala mbinguni hamna jina lolote linalopita hili jina. Na Yesu mwenyewe aliyekuja anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, sijaja kwa jina langu. Ningekuja kwa jina langu hapo ningesema oh, mimi nimekuja kwa jina la Baba. Na anapowaambia wanafunzi anasema jina ulionipa nimewapa. Umeona? Kwa hiyo kwenye sehemu ya utatu amejitokeza sehemu nyingi. Kwa mfano mtumishi pale alizungumza pale, lakini pia kuna sehemu kwenye anapotoka kwenye kubatizwa tu pale tunaona Roho Mtakatifu, Yesu alikuwa pale, sivyo? Ndio yeye ametoka kwenye maji. Halafu anakuja huwa Roho Mtakatifu ambao ni ishara ya Roho Mtakatifu, sivyo? Halafu sauti inasikika wapi?
Sauti mbinguni.
Inasikika mbinguni. Lakini pale ambapo alikuwa amegeuka sura, alikuwa ndo yeye. Lakini kulikuwa na wingu lililokuja kuwafunika hawa ndugu. Lakini kuna sauti tena. Kwa hiyo wingu ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Tutakuja tuone hapo mbele kidogo hata zile simbo, zile alama za Roho Mtakatifu zilivyo. Tutaona namna zilivyojitokeza ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usisahau neno kuu. Umeshafika muda? Umesahau?
Bado dakika mbili.
Bado dakika mbili. Okay, basi niseme hichi. Tusisahau sana kwa sababu kutoka hapa sasa tunaenda kwenda kwenye eneo lile kubwa sana. Nataka tukishakuwa tumeona huku vizuri, sasa tunakuja kutokea pale ambapo pametitiza fahamu za watu. Kwa wale waliochelewa, Biblia tulikuwa tumeigawa mara tatu. Mwanzo hii haihusiani na Torati, hawajui Torati ni kitu gani kabisa. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo usiweke kwa Torati, kwa sababu watu wote walioishi kwenye kitabu cha Mwanzo hawahusiani na Torati. Hapa tukasema ndo Kutoka 1:20 hadi Malaki. Hapa ndo Torati ipo. Alafu huku tukasema ni Mathayo, Ufunuo. Hapa katikati huku tukamwandika Adamu, hapa tukamwandika Musa na Yakobo pamoja na Israeli, alafu hapa tukamwandika Yesu na kanisa. Alafu tukasema hivi, watu kwa sababu wametitia na hapa kutoka mpaka Malaki ndio pameshika fahamu za watu, wameshindwa kuona huku, hivyo pia pamewanyima kuona huku. Kwa hiyo huu mtiririko tunapokuja hapa tumemuona alikuwa neno, akabadilika akawa mti wa uzima, baada ya kosa kutokea pale Mwanzo 3:15 akawa mzao wa mwanamke, akaahidiwa kwamba atakuja kuharibu nguvu za huyu ambaye amekudanganya.
Halafu mzao wa mwanamke ni atakuja kwa hitaji la sasa hivi akageuka kuwa mnyama, toleo kwa mhitaji. Sasa baadaye ndio tunakuja kuona anageuka na kuwa safina. Safina ni kwanza, safina ni mti umeungana na vitu vyote, kwa hiyo ni mti wa uzima, lakini ni neno ambalo vitu vyote vimeungana ndani yake, lakini pia ni mnyama, toleo la mhitaji, lakini pia ni mzao wa mwanamke atakayemharibu yule atakayekuja. Tukaona walivyotoka hao, wakatoka wakina wale watatu. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya kutoka Mwanzo 1 tumefika Mwanzo 6, kizazi cha Kaini, kizazi cha Habili vimekutana, Mungu amefuta. Tumetoka gharika. Baada ya kutoka tumekutana na watu ambao ni Yafet, Hamu na nani na Shemu. Wamekuja Mwanzo 11, wameungana, limekuwa taifa moja, lugha moja. Mungu amefuta, sio kwa kuwaua, anaamua kumchukua sasa huyu anayeitwa Ibrahimu. Cha kwanza, Ibrahimu aendeleze dhabihu ya mnyama, kwa sababu kupitia mnyama atakuja Kristo. Tumemwona sasa hapa anajaribiwa kupitia mtoto wake, anaendeleza mnyama, lakini huyo mnyama anageuzwa awe ndo Isaka afe, kwa ajili ya Mungu kumuonyesha mnyama ambaye ameshachinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu mbinguni, ambayo ni Kristo. Kwa hiyo anamuona mnyama exactly akifunuliwa. Yesu anakuja kumtoa Isaka madhabahuni, anasema mimi ndo nimeshachinjwa tayari mbinguni. Isaka ni mwanadamu, hawezi kukuondolea dhambi, ana makorokoro hayo. Ibrahimu anapata fursa, anamuona Kristo kwa kumtazama yule ndiye atakayekuja. Kwa hiyo anamuondoa madhabahuni, anamdhihirisha mnyama ambaye anaitwa kondoo, ambaye sasa ndo tunaanza kutembea. Huyu kondoo anakuja kwenye mimo ya milango ya wana wa Israeli, alafu tutakuja kumuona hapa ambapo pametindisha watu. Sawa, tutakuja tuone sasa hapa anageuka huyo huyo sasa anaanza kubadilika kuwa fimbo, anaanza kuwa mwamba, anaanza kuwa mana, anaanza kuwa hivyo, tumuone hapa. Alafu baadaye anavyokuja tena tutakuja kumuona mpaka Malaki tena, wanakuja tena wanakutana vile vile kama walivyokutana Mwanzo 6, kama walivyokutana Mwanzo 11, watakuja kukutana, tutawaona watakuja kukutana Malaki tena. Mungu anapozungumza na yeye, ndio maana anasema kwamba Malaki hata unapoambiwa kutoa ile fungu la 10 ni waasi wanaambiwa. Yaani hapo tena wameshachanganyika wa mataifa na Waisraeli, hawatoi dhabihu hizo, wanafanya mambo ya ajabu mpaka makuhani, yani hawatoi, wamekuwa wezi. Anasema mmeharibika wote, mmechanganyikiwa, mngefanya hivi, yani mmevurugika. Alafu hapo ndo inakuja inafunga tena. Inapofunga miaka 400 ndo tunakuja kumuona Yohana Mbatizaji anakuja. So tutakuja tuone hapo. Imeenda inafunga hivyo hivyo, alafu na tutakuja kuona baada ya kufungwa hii ya mwisho kuu, alafu inatufunulia huku, then tunaona mpaka Ufunuo kirahisi sana. Kwa hiyo Biblia yetu tunakuwa tunaweza sasa kuisoma vizuri. Tunakuja tumeshatoka huko, nana anasema nana nini. So sasa hivi tunapozungumza huku inakuwa lugha nyepesi sana. Unaweza kuanza kuona Biblia inapoanza kuwa nyepesi kusomeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nafikiri tayari hizo dakika 2 zimeisha. Karibuni kwa maswali. Tunaweza kudadavua mambo mengine ambayo yamepita hapo, kama yamekaa kimchele mchele, tuyaone, tuyaangazie wote na tuweze kuweka usikivu kwenye eneo hilo ambalo wewe umeona ukaona mbona hapa mimi kama. Karibu. Karibu Esther, nimefurahi kuona leo.
Asante mwalimu. Kuna mahali pananichanganya hapo, naomba unisaidie.
Ndio.
Hapa kwenye Mwanzo tunaona Adamu, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Alafu tunaona tena huku Adamu akasinzia, mwanamke akatoka kwenye ubavu. Kwa hiyo huyu wa kwanza alienda wapi?
Aha, asante sana. Amesema kwamba tumeona yani Mungu actually tukitaka kuona hapo katika mtazamo wake, Mungu alikuwa na mtazamo kama tulivyojaribu kusoma na hata hapa, alikuwa na mtazamo tu wa mtu mmoja. Lakini kupitia mtu mmoja alitaka wawepo wengi. Ndio maana tulisoma kwamba hata saikolojia, akili na kila kitu kilitakiwa kiwe hivyo hivyo. Umeona? Na ndio maana tunasemaga wanasaikolojia tu kawaida wanasema kwa nini mwanamke wakati mwingine anauelewa mpana zaidi, kwa sababu najua yeye ameamka kabla jamaa bado ana usingizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vimawe alichomoka navyo ambavyo yeye jamaa uwezo akapungukiwa kidogo. Okay, Ndio maana sasa ana ushawishi mkubwa hapa. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa ameandika article anasema hivi, Mbwa humwogopa mwanaume, lakini mwanamke humwogopa mbwa, alafu mbwa humwogopa mwanaume, alafu mwanaume humwogopa mwanamke, alafu mwanamke huogopa mende. Kwa hiyo ukitaka kujua kiboko ya mwanaume, mwe mlete mwanamke. Haijalishi Sauli nani, haijalishi Samueli, Samsoni na manguvu yake, utalainika.
Samsoni na nguvu yake atalegea.
Hamna wezi. Kwa hiyo kiboko cha mwanamke cha mwanaume ni mwanamke. Lakini mwanamke unaweza kushangaa muoga kwa kila kitu na kila kitu kinamuogopa mwanaume. Lakini kiboko ya mwanaume mlete huyo. Kwa sababu gani? Hiyo ndiyo siri ambayo ilitokea. Mungu hakutaka kuumba watu wengi. Na ndio maana hapa wote tukianza kurudi, tutarudi kwenye tumbo la Eva, alafu Eva atarudi ndani ya Adamu, alafu Adamu atarudi ndani ya Mungu. Why? Kwa sababu ndio maana kuna lugha fulani wengine wanasema mwanamke ni woman, ni mtu mwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo Mungu aliona tu mwanaume huyu sasa angebebaje mimba na kivipi? Kwa hiyo akamtengeneza mtu huyo huyo, mwanaume huyo huyo, lakini huyu akampa mfuko wa uzazi. Sawa? Lakini ndo maana nimesema pale mwanzo, ukiangalia hapo tulivyozungumza kwamba ile sura ya mwanamke kudanganywa ilibeba sura nzima ya Adamu. Hiyo ndiyo inayozungumza mwanadamu akawa ameanguka. Huyu wa pili wa Adamu wa pili ambao ni Kristo anabeba sura yake yeye kama Kristo. Ndio anakuja kumuoa huyu ambaye alikuwa amedanganywa akauzwa, anakuja kumgomboa. Mwanamke ndiye amemtambulisha kabisa mtu. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho huwa najaribu kufikiria sana, na hichi usikichukulie sana. Hichi ni cha kwangu. Ni cha kwangu kabisa. Hebu nisikilize kidogo. Hichi ni cha kwangu. Ninapofikaga hapo nasema hivi, unajua Adamu ndiye aliyeishi siku moja ya Mungu. Sawa? Na kwa mujibu wa Petro, siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 kwetu. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kuumba siku ya sita, alipumzika siku ya saba nzima. Maana ile jamaa lilikuwepo, sivyo? Kwa maana nyingine, huyu mwanadamu alikuwepo full muda huo wote, sawa? Sasa na ndio maana kwanza huwa inanipa hiyo kwanza, kwa sababu Adamu haionyeshi kwamba aliwapa wale wanyama kwa muujiza. Inaonekana aliwapa kawaida tu. Hivi masaa 12 ya siku moja anaweza akatosha Adamu awape wanyama majina wote dunia nzima. Wanyama wote wa dunia nzima awape wanyama masaa 12. Siku hiyo hakula kufanyaje, alikuwa tu hii hii hii. Inawezekana, lakini eti inawezekana?
Ngumu sana.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo hiyo mimi ndio inanijengea hoja, naona hizi miaka buku inaweza ikawa kweli huyu jamaa aliishi. Sasa aliishi akiwa bado hajaachanishwa, na kama aliishi miaka buku, shetani alikuwa pale pale na aliendelea na ushawishi wote, lakini hakuanguka.
Sababu alikuwa bado ni Kristo mwenyewe ndani.
Au pengine mwalimu, au pengine shetani hakuwa ameanza ushawishi.
Mawazo yako. Maandiko yanasema kwamba kabla ya mwanadamu kuwepo duniani dhambi ilikuwepo. Kwa hiyo ulikuwepo, na yeye dhambi kuwepo maana yake inafanya ushawishi anytime, muda wote. Kwa hiyo mimi sasa ndio hapa nilikuwa nasema mawazo yangu, tafadhali usiyachukue. Haya ni ya kwangu. Fanya na wewe usashi ya kwako. Huwa nasema hivi, pengine kwa huyu mwanadamu alikuwa mkamilifu wa 100%. Kwa hiyo kwa kuachanishwa kule
Ndani alikuwepo bado yupo Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana hakuweza kuanguka. Na hiyo ni yangu tu.
Okay, sawa. Tuseme liwe fundisho, tunajadiliana kweli, usio kasema yani amesema, yani tunajadiliana, ndio maana mimi mwenyewe sikuhakikishi, tunasema tu nawaza kama ambavyo unaweza ukawaza wewe na mimi nawaza. Au wewe unasemaje? Sasa kwa sababu maandiko watu wanasema hivi, wana saikolojia, ili muendane na mwanamke ni lazima at least wewe unamempita mwaka, kwa sababu atakuburuza sana mkienda hivi, yani tata wote mwaka mmoja.
Yaani patawaka moto. Mko hivi? Yaani moto sio wa kawaida. Lakini mkiwa mmepishana at least miaka mitatu, minne, mingapi hivi, unaona pengine lakini tu kwa sababu ni kaka, lakini akicheki hivi anaona tu yani wewe.
Umri amezidi akili.
Ndio maana wanasema hivi mwanamke anaweza akafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, anafanya hivi, anafanya hivi, hivi.
Na huku anaongea na simu anatumia.
Anaongea. Mfano yeye ni yule pale. Yaani nakuta mnazungumza hivi yuko hivi.
Na simu anatumia.
Na kweli anakuelewa na mko wote. Anapika, ananyonyesha mtoto, ana hivyo hivi. Yaani yuko hivi. Mwanaume mimi siwezi.
Na nywele
Yaani mimi waga akili zikienda sehemu moja hapo zimenasa hapo, unichomoe. Ukinichomoa kwanza hapo tena unataka kunichanganya, unataka kunichanganya. Sasa hapo ndo nagundua kwamba why this? Alafu na alipokuja shetani akaongea naye kwamba huyu mjinga, ngoja niongee na watu wanaojua dunia inaendaje.
akili. Wanasayansi.
Na kwa kukosea kule akawa amekosea mwanadamu. Umeona? Yaani kwa kukosea kwa Eva akawa amekosea mwanadamu. Umeona? Ndio maana anasema hivi, kukosea alikosea huyu mwanamke, lakini mwanamke ndiye amemzaa Kristo. Kwa hiyo okay, tunaendelea kutafakari jamani, muda wa maswali na bla bla bla. Karibu karibu.
Asante.
Yeah.
Mimi samahani, ningependa kuongezea kwa dada hapa kwa kutia hoja.
Yes. Yeah.
Sababu dada aliuliza akasema kwamba aliona huku kwamba Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume kwenye 1:27 nafikiri hapa. Alafu baadaye akaja akasema, akashangaa tena kuna huyu akalala usingizi akaumba mwanamke tena. Sio akashangaa inaonekana kuna wanawake labda wawili walitengenezwa au ndio ilikuwaje kwaje hapo? Nafikiri swali lako lilikuwa limelala hapo.
Aha, okay.
Kwa hiyo mimi ningependa kuweka hivi hii kitu kwamba Adamu alilala akatengeneza mwanamke imetoka kwenye hii Genesis nani Mwanzo sura ya pili.
Aha.
Simuona mpaka hapo. Ningependa kutia hoja fulani kwa sababu ukianza Mwanzo ya pili anavyoanza anazungumzia kwa Kiswahili sio anasemaje? Kwa Kiswahili anasemaje hiyo sura ya pili inavyoanza hapo samahani? Mstari wa kwanza.
Hivi ndivyo mbingu na nchi zilipoumbwa.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na
Zikamalizika eh?
Yaani maana yake
jeshi lake lote.
yaani maana yake hii sura ya pili ni kama ilikuwa inatoa description ya kitu kilichofanyika kwenye sura, inatoa maelezo ya kitu ambacho kimefanyika kwenye sura ya kwanza.
Itakiwa ya kwanza.
Kwa hiyo inavyoonekana hapa kipindi, yani maana yake kwa lugha nyingine hii sura ya pili inatoa tafsiri au inajaribu kuelezea kile kitu ambacho kilifanyika kwenye sura ya kwanza. Kwa hiyo anasema Mungu alipomuumba na mwanamke, maana yake anasema baada ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema baada ya Mungu kuwa amemaliza kazi zake siku sita, siku ya saba akapumzika, hajawahi kufanya kazi tena. Sio umeona mpaka hapo? Japokuwa Yesu Kristo alikuja akamfunua akasema baba yangu anatenda kazi hata saa hii.
Yeah. Wow.
Ya kwa muktadha nafikiri Yesu alikuwa ameweka pale. Unapojaribu kuona hapa dada ni description na mwalimu atatusaidia hapo pia, ni alitoa maelekezo ya kitu ambacho kilifanyika kwenye sura ya kwanza. Nafikiri mwalimu angekupa uwanja akasaidia.
No. I say tumpigie makofi. Hicho kitu kikubwa sana. Amefunua kitu cha ajabu sana. Yes, kabisa. Yuko sawa. I say yuko sawa sana bro. Ni kweli kabisa. Unajua wakati mwingine huwa anasema ndio maana hapo alipoanza, lakini hiyo sura ilitakiwa bila kuwa ametoa hicho anachotoa, ilitakiwaga kuna siku nishai kuzungumza. Yaani mwanzo hiyo moja ilitakiwaga iishe 2:4 pale.
Yes.
Umeona? Sasa ni kweli alikuwa amesha, ukiangalia pale anasema na tumfanye mtu. Kwenye Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu, hasemi watu. Lakini kwenye mtazamo anasema watawale, manake huyu mtu nitamgawanyisha awe wawili. Lakini mimi namuumba mmoja, lakini nitamfanya awe wawili ili huyu nimpe mfuko wa uzazi, then waweze kuproduce, yani waweze kujizalisha wenyewe. Huyu mtu ajizalishe. Kwa hiyo uko sawa kabisa. Kwa hiyo Mungu mpango wake alikuwa sio aumbe watu, alikuwa anataka aumbe mtu. Na ndio maana leo Kristo alipokuja tena ameturudisha kuwa mtu. Na ndio maana kinachotusumbua hapa, kwa mfano, unajua hata ukubwa wa mambo unashindwa tu kwenda pale watu wanaposhindwa kurudi kwenye one spirit, roho ile moja ambayo Kristo anataka turudi. Sawa? Yaani hiyo tu ndio inayowindwa.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu alikuwa amemuumba mtu mmoja, anataka aishi anayefanana kisaikolojia, anayefanana kila kitu, kimtazamo, kinini. Na ndio maana hapo tutakapoishi baada ya hii huko kunakoitwa mbinguni, tutakapoishi tutaishi mmoja, yani hatutakuwa na mawazo mgawanyiko tena. Mmoja kabisa. Anasema kwamba katika Kristo Yesu alimfanya mwanadamu mmoja, tumekuwa mmoja katika yeye. Ndio pale anasema kwamba hakuna mtumwa, hakuna aliye huru, hakuna mwanamke, hakuna nini, yani wote tunafanyika kuwa mmoja katika yeye, kama ambavyo kusudi lake la kwanza lilikuwa. Alikuwa muumbe mtu mmoja, lakini huyu mtu ajizalishe awe mwingi, lakini anaye act the same, anayekubaliana, anayeshirikiana kama wao walivyo. Ndio maana hata Yesu anapoondoka na kuombea anasema hivi, wawe wamoja kama sisi tulivyo. Maanake wao hawapingani hata, ndivyo anapotaka sisi tuwe. Na ndio maana anapokuja kufanya huu upatanisho, na ndio maana haya mafundisho tunapoendelea kujengana hivi, na ndio maana Yesu hawezi kuja leo, kwa sababu anataka watu wote wafikie katika umoja wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, kila kitu kimoja. Yani turudi hapo, hapo ndio ninapotaka.
Ndio maana wale feki wale waliunda mmoja wa Waislamu na mmoja wa Katoliki. Wale feki wale tuliwaona walipofanya juzi.
Karibu karibu Mageshi.
Asante.
Lakini vipi Esther, at least tumepata kitu kidogo. Brother amefunua kitu cha maana sana.
Mwalimu, eneo hili hili kuna wakati fulani nilikuwa nilipata tabu kidogo.
Okay.
Nasikiza wahubiri fulani hivi nafikiri unakumbuka kuna mhubiri mmoja nimsikia asema bwana Mungu ameumba vitu viwili viwili. Kwamba kama kaumba mwanadamu basi kuna mtu mwingine wa kiroho ameumba. Kwa hiyo hapa aliumba nani mwanadamu mwanzoni, kwamba huyo Adamu aliumba mwanzoni kwamba ni wa kiroho, huyo aliumba ni wa duniani tu hapa. Kwa hiyo anza kwamba Mungu ameumba vitu viwili viwili, kila alichokiumba ameumba vitu viwili viwili. Sasa ndio kidogo hapa kidogo pamenisaidia kidogo. Kulikuwa na mkanganyiko fulani kwamba Mungu ameumba kile, kama kaumba mwanadamu basi kuna mwanadamu mwingine wa kiroho ameshaumba tayari. Ndicho ambacho nilikuwa nikielewa huko nyuma, na nadhani nashukuru haya mafundisho kidogo yamesaidia kidogo.
Yes, hebu kama tunaweza kuwa na muda mtakatifu hapo, mtu ambaye yuko haraka haraka hapo aende kwenye Wakorinto wa kwanza pale 15. Tuanze kusoma like kama mstari kama wa 40 na pale. Hebu tusome tu pale. Tuanze mstari wa 40 unasemaje? Hata tuende hata 45. Tuone pale kuna kitu kiseme pale. Hapo 40 naanza kusemaje?
40. Tena kuna miili ya mbinguni.
Huo ni 40.
Ndio.
Kwanza 39.
Nyama yote si nyama moja. Ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Ndio.
Kadhalika ni kiama ya watu. Kupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutoharibika. Kupandwa katika aibu, kufufuliwa katika fahari. Kupandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu. Kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na mwili wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye kuja ule wa roho.
Endelea tu.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Kwa hiyo yaani mimi hapa tunapoonana hivi, usiondoke hapo. Sisi tutaonana hivi hivi. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15, nafikiri tumeanza mstari wa endelea.
Tunaingia mstari wa 50 sasa. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu.
Nyama na damu. Kwa hiyo mifupa inaweza.
Yes.
Kwa sababu Kristo alienda na mifupa. Okay.
Wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala wote, lakini sote tutabadilika.
Yaani wale ambao wakati anakuja Kristo watakuwa bado wako hai hapa, watabadilika.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huo wa kufa uvae kutokufa.
Kwa hiyo sasa kumbe unavaa ni huu ila unabadilishwa, unavaa kutokufa. Sasa nataka kuzungumza pale ambacho amesema ndugu yangu Magezi, kwamba ni kweli Mungu alimuumba mtu mmoja, lakini katika mtu huyu mmoja aliyemuumba, mtu ni roho, ana nafsi, anaishi anatakiwa aishi kwenye mwili. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 1:26 pale aliyeumbwa ni wa kiroho. Sawa? Aliumbwa kiroho, lakini lazima achukuliwe huwa udongo ili apuliziwe ile roho, kwa sababu akibaki katika roho hawezi kuonekana kimwili. Kwa hiyo inabidi avalishwe hii housing.
Fika.
Kwa hiyo lazima awe na hii housing. Sasa hii housing ambayo tumeumbwa nayo, anasema ni mfano kabisa. Yaani maana yake yaani vile ambavyo yupo huyo wa roho ndivyo alivyo. Maana yake yaani ni copy and paste. Yaani kama hivi unavyoniona mimi. Kwa hiyo utaonaga tu labda hizi alama hizi zile za kina nini nani, utaona hizo. Sawa, labda kama nikipata kitambi pia utaona na nini. Sawa, labda mke wangu pale utaona rasta, labda atakuwa na rasta, sijui nywele zitakuwaje. Umeona? Sasa lakini sura hivi hivi. Kwa hiyo maana usijichoke, Mungu amekuumba wewe ni wa kipekee sana na utaishi hivyo. Kwa hiyo hebu endelea kujithamini. Yaani jiangalie kwenye kioo useme hamna mtu kama huyu duniani. Na nitakuwa hivi, yani mimi ni mzuri. Yaani mimi yaani jipende kabisa kwa sababu wewe uko hivyo. Umeona? Kwa hiyo kweli kabisa huyu tulivaa housing, lakini mtu mkamilifu ni yule wa ndani, ambaye sasa huyu wa ndani kwa sababu ndo amemvaa Yesu, huu mwili utahuika uvae kutokufa. Kuhuika manake tumesikia pale amesema kinachoondolewa ni damu na nyama. Yaani huu ubichi ubichi wa kinyama nyama. Sawa, ndio utaondolewa na damu. Sasa sijui ni mishipa tu peke yake na mifupa hapo sasa. Lakini tukimwangalia Yesu anasema alikuwa kabisa hivi. Lakini unaweza ukaona iko hivi kabisa, lakini kumbe ndani sio nyama ya kawaida, sijui kuna nini. So hiyo ndo Paulo mwenyewe anazungumza, anasema nasubiri siku ile nitakapoona live. Kwa hiyo hivi vitu vingine hatuna sababu ya kuingia sana, tuviache.
Lakini samahani mwalimu.
Karibu.
Mimi nafikiria hawa watu ambao sio wa kiroho wanayajua haya mambo.
Kwa nini?
Mimi nimekuwa nikiangalia filamu hizi za Kichina. Anapigwa yule Stanley katika mwili wa kawaida. Anaanguka chini. Alafu anaonyesha kitu kama kimvuli chake kikibanduka ndani ya yule. Sawa? Na kinaenda kufanya maajabu kule, wanashangaa wamemwona mtu anayefanana na yule yule, anawaharibu, anawapiga na nini, alafu kicha unaona ule mwili unarudi juu. Wanakuja kugundua walipomwacha amekufa yule mtu ndipo walipomkuta. Picha nyingi za Kichina wana hiyo tabia ya kuonyesha hizo picha. Sasa unapoeleza ule mwili ulio na 2 in 1, naanza ukitaka kugundua, angalia picha za zamani za Bruce Lee. Anaonekana Bruce Lee amepigwa, ameenda ameanguka. Lakini kuna kitu kama kinabanduka, wanaonyesha kama kimvuli. Na kisha kinaenda kujeruhi watu vibaya sana, na hakipigiki, hakiuawi, lakini baadaye ile picha inarudishwa. Mimi nafikiri hao watu hii image wanayo, wanaijua. Ndio maana wameweza kutengeneza filamu za namna hiyo.
Kwa mfano tutakuja tu tuone kuna kitu fulani hizi tukiangalia dini za ulimwengu na namna ambavyo zilikuwa. Unajua walikuwa wanaamini katika Mungu mmoja.
Lakini si tunaelewa kwani wachawi wanafanyaje jamani? Si wao wanasema eti amekuchukua wewe. Kuna mchungaji rafiki yangu mmoja, nikiongea hapa nakumbuka. Anasema hivi, kuna walimpata mfanyakazi ndani. Kwa hiyo walikuwa wanafanya, alikuwa mfanyakazi pale. Sasa wakaendelea wakaishi wakaishi wakaishi. Sasa anasema kuna wakati tu akaambiwa kwamba anaamka usiku anazunguka nyumba na anamshukuru Mungu, anamshukuru Mungu, lakini sasa sio kumshukuru Mungu, yeye ni mzee wa kushindana, sawa? Mpaka anafunga anga, anafunga kila kitu, anafunga kila kitu, anazunguka nyumba, anafunga, anamwaga na damu ya Yesu, anazungushia, sio? Sasa akitoka kule anakuja anaingia kulala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anapotaka kuingia kwenye chumba cha watoto kiko wazi hivi. Watoto wake wawili walikuwa wanalala na mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo akarudisha hivi mlango kucheki hivi, akamwona hawa watoto wamelazwa chini. Chini kabisa, alafu wamevuliwa nguo. Wamelazwa wawili hivi, wamelala. Ni nini? Akaangalia. Alipoangalia vizuri hivi, kucheki hivi, anamuona yule mfanyakazi wa ndani amelala pale na yeye yuko hana chochote, alafu ameweka miguu juu hivi. Yaani amelala hivi, alafu akaweka miguu juu ya ukuta. Ha! Akasema hii ni nini, hii sinema, hii ni sinema au ni nini? Sasa akashindwa cha kufanya pale, akaona kwa sababu wako uchi na yule mfanyakazi alikuwa ni mkubwa kidogo, mchungaji akaona kwamba asiingie chumbani, akaenda kwa mama. Mama, mama, hebu njoo uone kuna kitu nimeona hapa cha ajabu. Akatoka akaja akachungulia. Ni nini? Akasema hebu nenda mfunike huyo nguo au mwamshe. Akaenda. Wewe fulani, wewe wewe wewe. Hamna kitu. Wewe wewe. Hamna kitu. Alipotikisa hivi miguu, yaani hata haina balance yoyote. Kumvuta hivi, yaani hata hana habari. Wewe wewe, hamna. Wewe hamki. Akarudi kwa watoto. Hamna. Hamna. Aya, sukuma hamna. Nini hichi? Akaanza kwa ile katika hali ile wanaanza sasa kulalama. Akashangaa huyu mfanyakazi kashtuka. Ashtuka hivi. Nini? Wewe umekuwaje? Wakambana pale. Ni nini? Ulikuwa unafanya nini? Na umekuwaje? Mbona watoto hawazinduki? Na wewe kweli umelala ni usingizi gani huu? Sasa katika wakati wanaendelea kuongea hivyo, huyu baba mzee wa kufunga anga akasema, nikaona ile hali sio ya kawaida. Nikasema hawa wamekuwaje? Hawezi kufanya chochote pale. Anataka kuwasogelea kama anataka kuwapuliza, usiwaguse. Simama hapo, niambie umewafanya nini watoto. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba umewalaza hivi au umeshtuka wewe umekuta wamelazwa hivi chini bila nguo. Niambie, wewe unajua. Na usiponiambia utaona moto wako. Oye, na mama huyu, hebu ngoja jamani, wewe ngoja kwanza. Baadaye walipombana yule binti, watoto hawazinduki wako hapa. Akasema wako wapi? Umewafanya nini hapa? Akasema nimewaacha kule ziwani. Nimewaacha ziwani. Ziwani wanafanyaje? Nimewaacha wanaogelea. Usielewi. Sasa walipombana story ambayo alikuja akaieleza. Of course baadaye aliwaambia na wale watoto, akasema maneno yake pale, wakarudi. Sasa alipoona vile baba huyu sasa mzee wa anga akasema nikaamua tu nifanye urafiki naye, sikumchukia. Kwa hiyo asubuhi tukaamka tu vizuri tukaongea, nikamwacha siku ya kwanza, siku ya pili. Kwa hiyo baadaye tukaanza nikaianzisha tu kama story pale, yani nilipokuta umekaa hivi huko anacheka huko anafanyaje. Kwa hiyo akawa kama wanataniana pale. Akaanza kusema unajua kweli tu tunaendaga huko kila siku, mnaendaga alafu mkienda kule anasema tunaendaga tu kule kuzuri, wanaenda wanafurahigi. Yaani wanafurahigi kweli. Okay. Sio hata usiku fulani alikuwa analia sana anasumbua usiku. Siku hizi unaona anasumbua. Hamna, waga tunaenda tu kule kuzuri. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo unaendaje endaje na nini kinatokea? Anasema, wewe unakumbuka baba ile Jumapili ulichoraga kanisani, nakumbuka siku ile uliamka muda umeenda. Nilikupeleka kule kwa marafiki.
Akaunguza movie huyo.
Kumbe na mzee wa kufunga anga alishaenda, alishapeleka. Kwa hiyo nasema kwamba hiyo ni kitu ambacho katika ulimwengu wa giza wanafanya. Unajua kwa sababu gani wanafanyikiwa? Na ndio maana hata sisi wenyewe tunatakiwa kuwa sensitive. Sensitivity ya wale watu. Unajua akisema akishapewa kwa yale masharti kwa mganga kwamba nenda pale, fanya hivi, halafu simama pale. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasoma kitabu chake kimoja, sitaki kumtaja, anasema kwamba kitu cha kwanza ambacho wanafanya ili kukutana, ili upewe hayo mamlaka, wakikwambia fanya hivi, anasema tulienda tulikuwa watu 8.
Tukaambia hivi hivi ulivyo, chochote kitakachotokea baki hivi. Yaani ukitetereka tu umeshashindwa, umefeli. Anasema kuna vimbwanga vilifanyika hapo, ulikuja mtiti, yani kama ardhi inataka kuinuka, yani kama kimbunga sio kimbunga, yani kitu cha kutisha kinakuja. Anasema kila mtu, yani kati ya wale watu 8 nilibaki mimi na nikapita kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo ni nini? Maana yake ni lazima sensitivity yako ikubaliane na masharti yao kikamilifu, ndio una operate hiyo, ambayo hiyo pia inawezekana sisi tunapofikia kwenye masuala ya kiroho. Hawa wamekopi na paste.
Amina.
Hatui sensitive inapopaswa tuwe sensitive kwa asilimia kubwa. Tukishaokoka sisi tunajua basi ure, lakini tunatakiwa tuwe sensitive, tujue hizi. Ndio maana anasema hivi, wana wa giza wanayo hekima kuliko wana wa nuru. Wanaweza kutumia haya mamlaka unayosema, ni kweli wanafanya. Kuna sisi tunapokuwa sensitive we can do this. Okay, sawa.
Haleluya.
Karibu, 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 karibu.
Funza habari pia za Nuhu hapa. Baada ya ile nani gharika kwa imetokea, tumeona Mungu alisema kwamba hata ilaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu.
Yes.
Tumeona kwa sababu mwanadamu mawazo yake sio yamekuwa mabaya tangu mwanzo, sio?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nikiangalia baada ya ile gharika sio au baada ya ile hukumu ya Mungu kwa ametoa, maana yake Mungu ile adhabu aliyokuwa ametoa maana yake alikuwa aliifuta eti. Maana yake alisema sitailaani tena. Kwa maana yake ni kama alifuta kile cha mwanzo au?
Aha. Ukweli ni kwamba hakufuta, kwa sababu tunaweza tukaona yale yale madhara yaliendelea, lakini alichokizungumza, alizungumza kuhusu kufanya kitendo kile cha gharika. Ndiyo maana mimi binafsi tangia nilivyosoma nikaelewaga hapo sawa, huwa ninawaza sana wakati mvua inataka kunyesha nikauona ule upinde, kwa sababu moja ya vitu alivyojiwekea Mungu alisema nitaweka huu upinde kama ahadi yangu. Manake huwa mimi nikiuona upinde kwa fikra zangu ndogo huwa naona hapa Mungu alikuwa amekasirishwa sijui na nini. Lakini ashukuriwe Yesu, maana sasa hivi akasiriki tena, kwa maana kupitia Yesu amepatanishwa. Lakini nilipokuwa na mawazo ya kitolati torati wakati ule nilikuwa naona hivyo wazi. Yaani nilikuwa naona kama mvua inataka kunyesha alafu katokea ule upinde, nilikuwa naona kama Mungu alikuwa anataka kufyeka sijui nini, sasa nakumbuka hivyo. So hiyo ahadi ya hapo ya mwanzo hiyo anayozungumza hatafanya hivyo na anapunguza miaka, alikuwa anazungumzia kuhusu kitendo kile alichofanya, kwa sababu anasema aliharibu ardhi vibaya. Kwa hiyo akaona kile kitendo unajua kilikuwa kibaya, ilikuwa haijawahi kunyesha mvua. Kwa hiyo madirisha chini, mvua ilinyesha kutoka chini na juu. Kilikuwa ni kitendo kibaya sana. Mimea na kila kitu kiliharibika. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia sio kile kilichokuwa kimetokea, kwa sababu kitendo kile ambacho alifanya kikafanya ardhi ilaaniwe ni kitendo kilichomtoa nje ya Edeni mwanadamu. Kwa hiyo hichi kitendo hakikumuingiza ndani ya Edeni, pamoja na kwamba aliingizwa ndani ya safina ambayo ni mfano wa Yesu, lakini alikuwa Yesu mpaka awe amemwaga damu, ile iliendelea kuwa kama kimvuli ama picha fulani ya kutufundisha leo. Kwa hiyo kitendo cha ile laana iliyotokea kwenye ardhi ilimfanya Adamu awe nje ya Eden. Hiyo tayari ilishatokea. Kuya nje ya Eden maana ni utengano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo hata hapo utengano ule uliendelea, kwa sababu hata hawa wakina Nuhu bado yule roho hakuwa amerudi, kama ambavyo tulizungumzia yule njiwa alipopaa, aliporudi alirudi na jani. Ilikuwa ni kama roho alivyokuwa amewekwa ndani ya Adamu, ambapo alipokosea yule roho alirudi kwa Mungu. Sasa mara ya kuachiliwa mara ya pili yule njiwa hakurudi tena. Inaonyesha baada ya ukombozi wa Yesu na damu kumwagika, njiwa ambao ni mfano wa Roho Mtakatifu alivyotumwa kutoka mbinguni hajarudi kwa Mungu tena. Ndio huyo tunasubiri siku mbawa, Magesi atashangaa tu Mbeya mbawa zimechomoka. Anasema yaani nimeishi nilikuwa na mabawa sijui. Yeye anaenda yani anaenda ndio hivyo anaenda. So ndio tunasema kwamba kwa hiyo ile ambacho alichokizungumza hapo Mungu kilikuwa kwamba kitendo cha namna hiyo kuangamiza wanadamu tena hata kirudia, lakini hata kuilaani ardhi pia hatafanya hivyo, kwa sababu Ilikuwa tayari ina madhara, sivyo? Tumeona watu sikujitegemea waliendelea hivyo kula kwa jasho, wameendelea. Kwa hiyo hailikuwa hazungumzii hicho, alikuwa anazungumzia kitendo ambacho kilikuwa kimetokea cha gharika. Sijui kama nitakuwa nimejibu sawa. Yes, Magesi, karibu.
Na eneo moja ambalo napata mkanganyiko kidogo na wakati unafafanua wakati wa tumeona Kaini na Habili.
Okay.
Kaini alikuwa akitoa sadaka ya mazao na yeye alikuwa ni mkulima. Akawa anatoa mazao, akawa sadaka kutokana na mazao anayopata.
Ndio.
Tunamuona Habili alikuwa akitoa wale wa wazao wa wanyama, alikuwa mfugaji. Sasa Injili nyingi nimezisikia sana wanahubiri kwamba Kaini alikuwa ni mchoyo ndio maana hakuweza kubarikiwa. Je, na wakati unafafanua kwamba alitoa tofauti kwa sababu ilichokuwa anatakiwa kutoa ilikuwa ni nyama. Sasa yeye angeweza kutoaje sasa kwamba kuna mkanganyiko kidogo ambao nataka kufahamu kwamba sasa wakati mwingine wanafundisha kwamba huyu alikuwa ni mchoyo ndio maana Mungu alimlani akamuua kwa sababu alikuwa hatoi sahihi, hakutoa sahihi. Sasa katika fikira yangu naona kwamba sasa je, angeweza kutoa kile ambacho hana sasa wakati huo, kama ni swala kutoa, angetoa ni mkulima, angetoa kile ambacho hana, kingeweza kubariki namna gani ikiwa kwamba si sehemu ya kile anachokifanya?
Okay. Ni swali zuri sana. Ni kwamba ni kweli baada ya wanadamu kuwa wamekosea, Mungu ili kwa sababu Mungu ndiye alienda kuwafuata, sivyo? Alipoenda kuwafuata wao wakawa wanakimbia kujificha kwa sababu wanajiona uchi na kila kitu. Mungu akaamua kumchinja mnyama ili amfunike na nguo ya mnyama ambayo imetota damu, kuonyesha mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ilibidi auwe mnyama asiye na hatia ili sasa mwanadamu asione asimkimbie Mungu. Sawa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni njia ya Mungu kaitengeneza kwamba mnifikie sasa tu communicate tena kupitia njia hii. Kwa hiyo ndio njia ambayo ilikuwa inatoa picha ya Kristo Yesu. Maana ile Mwanzo 3:15 anapochinja yule mnyama ndo anatoa ahadi ya mzao wa mwanamke kumponda mzao, kumponda shetani kichwa. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba akatolewa kama mzao wa mwanamke kwa ahadi ya baadaye atakachomfanya, lakini mahitaji ya sasa inabidi atolewe mnyama. Sawa? Sasa mnyama ilikuwa sasa ndo njia ya kwamba watu wote wamwendee Mungu kwa kupitia damu kumwagika, kwa sababu pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Mungu hawezi kutazama. Ndio ile tumekuja tukaiona mpaka iliyoletwa mpaka wana wa Israeli mpaka hizo damu hivyo tunaona mpaka zile walizokuwa wanaingia kumwaga kwenye nani, tutaona kwenye hapa tukishafika kwenye hapa kwenye Kutoka hapa tutaona vitu vingi, kwa maana kwenye Kutoka ndio utendaji wa Mungu ambao wote uko kwenye Mwanzo. Kwa hiyo sasa tutaweza kuja tuvione hivi vitu vizuri hapa, lakini nataka nione hivi utoaji wa Kaini, yeye alitoa wanyama, yaani kwamba kutoa kwa Abili mnyama kulikuwa kuna maana ya kwamba ametii njia ya Mungu ambaye amesema wanadamu wamwendee Mungu hivyo, ambayo ndiyo njia ya Kristo, njia ya kumfikia yeye. Lakini Kaini kwa kuja kwa mazao ilikuwa ni kama kujitafutia njia nyingine, ni dini. Sasa leo tunaweza tukaitafsiri tu, alimwendea kwa njia ya dini, utaratibu fulani wa kimpangilio wa kibinadamu, alimwendea kidini kwa njia yake.
Amina.
Kwa sababu Kaini kama kweli angelikuwa na mazao tu, shida sio kwamba mazao, Mungu alikuwa ameshatoa njia gani yeye anatakiwa kufikiwa. Kwa hiyo hata kama una mazao, nenda kabadilishe, nenda. Kuna ndio maana alimwambia hivi, kwani ukifanya sawa. Alipokosea bado neema siku zote ndio inaanzisha mahusiano. Alipewa nafasi ya pili neema, kwamba hebu nenda fanya vizuri inavyotakiwa. Unajua baba yako ameshakusimulia, unaelewa unatakiwa kumwendea Mungu kwa njia gani, kwa njia ya damu. Sasa nenda toa mazao yako kwa Abili akupe mnyama ulete. Kwani ukifanya vizuri hautakubaliwa? Ukija kwa njia ya Mungu, yeye akang'ang'ana manake kumwendea kwa njia zake. That is a religion. Ilikuwa kwa njia ya dini. Kwa hiyo Mungu akasema no, kwa njia hiyo hapana, kwa sababu kwa njia hii utaendelea kumuonea wivu mwenzio, kwa sababu yeye atakuwa kama mtu aliyekubalika, wewe kama mtu uliyokataliwa. So jaribu kufuata njia yangu. Ndio maana njia ya dini imekataliwa. Ndio maana njia ya dini Mungu hajawahi kumuona mtu. Ndio tunamuona Zakayo kwenye mkuyu anapanda muone Yesu. Yesu bado amemuona kabla ya Zakayo. Lakini tunakuja tuone kwamba huo mkuyu ndo kwenye lugha kwenye Biblia unaitwa tini. Sasa tini Ndo huyo ambao anasema kwamba aliukuta tini ulikuwa umemea vizuri, akaangalia akakuta hamna matunda. Dini inapendeza sana kwa nje, iko nzuri sana, imepambwa, ina systems zinazotakiwa. Yaani hakuna kitu ambapo, yaani kila mahali wamenyoka. Lakini unaposogea pale matunda ya Roho Mtakatifu hamna. Ndo Yesu alisogea, ilikuwa ni dini, akakuta hakuna matunda. Halafu akasema mtu asipate matunda kwako, maana kwenye dini huwezi pata matunda. Sasa angalia nini, kwa sababu tini ukisoma katika lugha za Kiebrania ndiyo inayotafsiriwa kwamba ndio ilikuwa ishara ya lile tunda ambalo inaonekana Adamu alikula. Ndio maana unaona kwamba kuna uhusiano gani wa tini kulaaniwa na Yesu. Maana pale alikuwa analaani sheria kwamba huwezi, sheria haina matunda mazuri kwa watu kwa sababu haiwezi kuwasaidia. Kwa hiyo haya ni mambo fulani ambayo yanakuwa ndani sana, yametumika kwa mifano mingi sana. Kwa hiyo njia ya dini, hiyo dini ya, ndio maana unaona ina uhusiano wa Yesu kutaka tunda na kosa na kulaani huo mtini, lakini pia inahusiana na Zakayo kupanda juu ya mkuyu huo ambao ni tini, kupanda juu ya tini ili amuone Kristo, yaani anataka kumuona kwa njia zake. So hiyo tu ilikuwa Kaini alijaribu kutumia njia zake dini kumfikia Mungu. Mungu akasema no, kuna grace. Ndio maana tunaposema neema Bwana imeanza huko, sio tunaizungumzia. Watu wanafikiri kama ni kitu fulani kimechomokea tu hapa. No, huko kwamba neema ikamwambia ukifanya vizuri, manake nenda badilisha. Kama una mahindi sio shida. Nenda toa debe zako tano pale, chukua mbuzi, chukua kondoo, mchinje damu, mwende Mungu fresh tu mbona. Mna kwa njia hii anaweza tu akanikubali. Akatoka na hasira ya kuua.
Haleluya.
Amina.
Basi mimi nafikiri tuishie hapa kwa leo.
Sasa.
Na so tutakuwa tumeanzia mahali pazuri wiki ijayo, tuone hapo kwenye utendaji wa Mungu. Esau na Yakobo na taifa la Israeli linazaliwa. Sasa utendaji wa Mungu unaanza.